Nayo.
Hebu leta hapa. Unajua kwa sababu hela.
Wallet yetu.
Hebu tulia.
Kuna vitambulisho vyangu vya taifa vya namba ya NIDA humo.
Shika shika hela hapa. Oya, kwa hiyo 500 kamili hizi.
Chukua hela yako.
500 kamili.
Kuna vitambulisho vyangu humo, wallet yangu.
Basi nakupa vitambulisho vyako kama vipi au vipi? Hii wallet tunafidia. Sawa mwanangu?
Kuna pasipoti zangu.
Oya, wallet tunafidia.
Kuna pasipoti za bibi humo.
Tulia wewe.
Kuna picha za ukumbusho alinipa. Mbona mimi nilikwambia tusimlipe huyu.
Tuondoke, kuna watu tusimlipe kitu gani? Unapenda matatizo.
Na hata hivyo nimekuheshimu wewe, ningempasua mimi.
Umeniheshimu kitu gani?
Ningempiga. Kwa mimi. Ningempasua, unajua vizuri mimi. Ningempasua.
Oa mjomba.
So mtani so, so mtani so, so mtani so, so mtani so. Kila kukicha na madeni hapa mitaani yatanishinda, kila kona, kila sehemu hapa mtaani patanishinda na madeni na madeni.
Hii ndio shida ya kuchukua waganga kwenye mabango. Mimi nilijua hamna mganga. Hizi dalili za nuksi hizi. Mganga anipa dawa ina hata masharti. Ah.
De na made, de na made, de na made, de na made. So mtani so, so mtani so, so mtani so.
Ola, over, over. Niambie mwamba. Ile ile mwanangu, niko skani hapa na kula ganzi. Ndiyo, ndichi. Yeah. So unajua? Oh, kimazingira mimi siko sawa, ila mpaka kufikia mida fulani hivi ya kigiza giza ile mida ya wanga, mzigo wako unadondoka mezani. Niaminie mwanangu, mtipula wako leo uhakika na lazima nifikishe. Ah, kuhusu hilo usiwaze, usiwaze, usiwaze mwamba. Kuna ndege wangu mmoja hivi kajiingiza kwenye 18 alafu katulia, yani kanasa kwenye jumba lake. Ndezi hapa nikitoka tu mguu pili, mguu tatu, mguu mosi, tunaenda kupambana. Hataki atatoa, astaki atatoa. Si unajua? Si ndio ngumi nondo, kichwa msumari. Alafu tunatoboa tobo, alafu tunafutika kiutu uzima. Aminia mwanangu. Tunamaliza leo uhakika yani, uhakika yani, atufeli wauni, askari afeli. Usiwaze mwanangu, sherekea ka vipi kula nne, agiza nini eh? Gambe ile ile. Da. Bwana umda sho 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 sho. Njoo mnyamwezi wangu. Twende tukafurahishane kidogo. Sho sho ele mwanzo mwisho, ele mwanzo mwisho. Sho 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 sho. Hapa huyu mnyamwezi anaenda kumaliza kazi. Ondoke kiume. Haya, imeisha.
Kumbe marufuku kusimama eneo hili. Bahati.
We Tony. Tony! Tony! Ina maana unione hapa nje au shida nini?
Hamna. Mbona gani?
Sasa ulivyonipita hapa kama kivuli ndio nini?
Kijibana. Tukae. Wewe njoo hapa. Kaa. Ehe. Vipi? Ehe, vipi umefika saa ngapi?
Usiniulize habari ya kufika saa ngapi. Mimi hapa kuja nakuja muda wote.
Tena. Haya mama.
Na uko nyumbani shaki kimekwisha.
Nini tena?
Kuhusu yule kaka kijicho yule.
Afanyaje tena mpaka nyumbani kwenu kaja?
So kuja alipotaka kunichukulia kuhusu simu yangu. Shamwambia mama pamoja na kaka.
Jamani mke wangu. Ile jambo si nilikwambia usimwambie mtu yote, mimi nalimaliza.
Wewe si unadai unataka kulipa pesa za watu?
Mimi jamani dena nilikwambia nipe siku moja mimi nalimaliza hili swala.
Siku moja kitu gani tu ni kila siku siku moja?
Umenizalilisha. Mke wangu kiukweli umenizalilisha. Mimi sio kwamba namshindo yule jamaa mpaka ukaenda kusema kwenu. Umenizalilisha. Jambo lile mimi nilikuwa nalimaliza. Haya wewe umeenda kumwambia mama yako na kakako. Yule unajua kakako muuni, mama yako mjumbe. Mie, ehe. Kama sio uzalilishaji ni nini wa mke wako?
Baby, mimi nimeshamwambia mama pamoja na kaka. Haya masuala kulipa utajua mwenyewe. Kila siku unasema kesho kesho kutwa, kesho kesho kutwa. Pesa za watu kulipa hulipa. Akija kunitoa jicho mimi.
Huo utakuwa ugomvi mwingine. Mimi sishakwambia ukitoa utanga mimi nina ukuli. Yaani nakutoaje wewe jicho? Ila kiukweli mke wangu umenizalilisha. Hilo swala ungeniachia mimi na kwanza mimi nilikuwa nishalimaliza.
Ushalimaliza kitu gani? Mbona bado anakufuata fuata?
Nishalimaliza. Amenifuata yuko wapi? Wewe unamuona hapa? Yuko wapi?
Yule pale.
Wewe.
Wewe unakimbia nyo.
Cha tucheke lakini umenizalilisha mke wangu, jambo hilo sio zuri.
Sio zuri kitu gani bwana wewe utasema?
Kweli. Aya kakako nakutana naye, mwanaume wanaume kwa wanaume tunakutana ken. Wewe unaniita shemeji tena, si nitaonekana mimi kama mtoto wa kike. Umenizalilisha bwana mke wangu bwana. Mtu mfupi naanzaje kumuogopa? Yaani hilo swala ungeniachia mimi. Si kwa ngumi, si kwa panga, si kwa shoka. Mimi ukitoa utanga na ukulia.
Ukulia kitu gani?
Umeenda kusema umejaribu kila kitu. Kwanza jamaa kwanza nilikuwa namtafuta. Nakumbuka siku nimetoka na shoka. Nimeshuka kuna sehemu nimeenda nimelichimba yani yule jamaa yule.
Oya, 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 oya.
Ah, tulia tulia.
Jirani wewe!
Unajua, oya tulia. Unajua natamani hata nikunyonye yani.
Majirani msaidie!
Oya tulia, ongea nini mimi na wewe?
Mwache mlango!
Unaongea nini? Kuhusu hela eh? Tazama. Hela yangu vipi leo? Eh?
We kaka, wakijicho, mwache mlango na
Hela ipo ndani.
Oya, wewe,
mwache mlango.
Mke wangu nisaidie.
wewe, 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 wewe. Wewe, kaa kimya wewe.
Jirani! Mwache
Mke wangu.
Hela yangu vipi?
mlango!
Tulia, hela yangu vipi?
Ipo ndani.
Eh?
Ipo ndani.
Mwache mlango!
Hamna hela hamna hela.
Tony!
Mke wangu njoo nisaidie tulisafu kufanya.
Leo mimi na tunamalizana sasa.
Takulipa.
Jamani, mdogo wangu. Mdogo wangu kama.
Jamani, mjomba.
Jamani, mwanangu. Mwanangu miangu mpaka nakuita mdogo wangu nakosea jamani.
Kaka. Shangazi.
Oh mwanangu, shida nini? Mungu wangu we.
Vipi mdogo wangu?
Pole sana mjomba. Mjomba pole sana.
Pole ya nini?
Vipi uko sawa?
Ha?
Siku mbili umefanya kutukanisha wote hapa tumekutana. Ndani ya siku hizi mbili tunaangalia hali yako. Ulikuwa upumui uwemi.
Siku mbili
Siku mbili.
Pole mdogo.
Umepatwa na nini mjomba?
Pole mwanangu, pole.
Jambo la kumshukuru Mwenyezi
Pole.
ndo mkavaa nguo nyeusi.
Mungu kwa kweli.
Ndio, tulijiandaa.
Yaani hapa tulijua mjomba mpaka leo ingefika jioni tungekupeleka mochwari.
Pole. Pole, pole, pole.
Siku mbili. Niwaambie shangazi, mjomba, nimeota ndoto mbaya.
Niambie.
Ndoto gani tena?
Ila ina uzuri ndani yake.
Uzuri gani?
Nimeota na mke mzuri.
Yaani hilo tu kwa sababu ndio tabia zako hizo.
Ila nadaiwa.
Ila unadaiwa.
Huyo mwanamke mweupe mweusi.
Mweupe. Ila nadaiwa.
Adaiwa nani tena mdogo wangu?
Nimekopa.
Mkopa kwa nani?
Wewe acha tu.
Kwa hiyo ulikuwa unadaiwa sana.
Unavyoniambia nimelala.
Pole sana. Sasa cha kufanya, hebu ngoja mke wangu, muandalie uji kwanza huyu anywe uji, akimaliza kunywa uji ndio atapata nguvu ili tuweze kuongea vizuri. Sasa hivi hawezi akaongea chochote hapa.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Nipeni kwanza 2000.
Nini?
Kuna mtu anadai mangi. Nadaiwa dukani 2000 kwa mangi.
Mangi anakudai? Kwa hiyo wewe unamaanisha kwamba hiyo ndoto kwa sababu umeota unadaiwa ndio unataka ukalipe deni.
Ah, deni we.
Kwa hiyo unaenda kulipa deni.
Acha nikalipe. Ningeni 2000 kwanza.
Tulia kwanza mdogo wangu, usiwe na
Ngoja
Subiri, tulia
mambo mengi.
kwanza, hebu ongea na mdogo wako.
kwanza huyo.
Mnamwambia kila siku, yani mambo yako, mambo gani unaleta mbele za wageni hapa?
Kaka.
Mambo gani?
Kaka, nipeni 2000 kwanza nikalipe deni.
Eh? Tulia basi kwanza.
Subiri
Kaa
Tulia kwanza.
kwanza umalize.
chini kwanza.
Ngoja kwanza unywe uji.
Madeni ndo yanakuwa hivi. Nitamaliza mbele kwa mbele.
Ngoja kwanza unywe uji mjomba.
Wewe, wewe.
Nipeni 2000.
Wetoni.
Hamna 2000 nitamaliza mbele kwa mbele.
Mjomba, mjomba.
Wetoni.
Nitaenda maliza kwako mbele kwa mbele.
Mnaona sasa? Tumepoteza siku mbili hapa tunamwangalia yeye.
Mungu wangu. Usipoyaona ya Musa Firauni utayaona. Ndio haya.
Sasa hii ndio nini sasa?
Ndio haya ya Firauni.
Napoteza siku hivi. Mtu kaamka hataki hata kutusikiliza.
Sikia mjomba, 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 sikia. Ila achana naye.
Jamani, itakuwa wengi atagongwa na gari ile.
Kizuri kasana. Achana mimi kwa vile mdogo wangu namjua. Achana naye.
Kwa hiyo tuachane naye.
Achana naye.
Mimi msiniite tena mjue.
Mjomba yeye ndo mjomba yetu, tusikute vipi mjomba?
Basi mke wangu tuondoke.
Ngoja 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 ngoja.
Sisi tunaondoka.
Sasa mkitaka kuondoka kama hivyo mimi mnaacha kwenye hali gani?
Wewe mtafute mdogo wako.
Nesi.
Ngoja basi kwanza mjomba. Mimi mnaone.
Kashaamka, kaamka moja kwa moja kawaza kulipa madeni, kamsaidia kulipa madeni.
Sawa, kizu shangazi. Mjomba.
Na msikope kope, mnakopa kopa, mnalala siku mbili nzima kwa sababu ya kuogopa madeni.
Mjomba, ngoja kwanza mjomba, kaa chini tuongee.
Habari yako we ambao ulikuwa unatufuatilia, we ambao kila siku unatuangalia. Hii hapa ni Pugu Comedy. Bwana, leo tumetoka kumaliza, ndio tumeimaliza hivyo series yetu ya 7. Hii ni short film, film fulani hivi fupi series. Mwisho tumemaliza zetu 7 kama unavyoona. Ni vijana fulani wapambanaji, tumeamua kupambana, tunatafuta. Mimi labda nikuombe tu wewe ambao unaendelea kutufuatilia, endelea kutufuatilia vyema kwa sababu support yako ndio inaendelea kutupa nguvu, si ndivyo wanangu?
Ya.
Pamoja sana.
Sawa.
Ukiendelea kutufuatilia Pugu Comedy, bwana, na sisi tutafika mbali sana. Endelea kutufuatilia vizuri, anaita Diba 19 ama Madiba. Ehe, nipo na Zoo mrembo hapo unamuona. Tuko wachache lakini shughuli yetu sio ndogo.
Ton Pizo. Oh, ngoja nitaje Ton Pizo.
Niko na Tolpizo huyu hapa Mnyamwezi.
Ila nilinyoa na kunguru sinyamwezi.
Alinyoa na kunguru leo. Huyu hapo mama mtu anaitwa Swaki, Swaki. Umeona mwandishi huyu ndio mwandishi wetu jamani.
Ingia hapo, ingia. Ingia.
Huyo hapo ndio mwandishi.
Tupo naye Sambai tena.
Huyo hapo huyo anaitwa Risiza.
Risiza, we Risiza. We Risiza.
Kikoti.
Kwani kuna nini mbona niambie?
Dalali wetu Kikoti, tulia.
Tulia dalali.
Tulia, ulikuwa wapi? Huyo hapa mtoto wetu, unamuona mtoto wetu huyo hapo huyo. Mtamuona huyo kwenye Mrembo Rushaina inakuja. Series fulani ya Mrembo Rushaina, lakini pia niko na mwanangu huyo hapo huyo. Cholo, unamuona Cholo?
Maana acha masikio sasa.
Nimeshika sikio hivi.
Amefanyaje?
Nimeshika sikio kidogo nimemshtua bwana.
Fanyaje?
Anaitwa Cholo. Huyo hapo anaitwa Cholo, unaona?
Bwana.
Bwana, ngoja kwanza, nataka niwape surprise msije mkatuchukulia poa. Anaosababisha mnatuona ni kijana mmoja mdogo mdogo. Hebu Likijo.
Oh,
Huyo hapo.
Bwana yangu.
Huyo hapo ndio Isabui wetu.
Lazima tuone.
Nenda kazi yako nyuma ya kamera tushakuona.
Huyu kazi yake yeye anakaa nyuma ya kamera.
Na nyuma ya pazia.
Tushakuona kwenye
Sema nini?
Mimi ndo naangalia nyuma wote
Oh,
Kwani wewe umeoja?
hapa.
Diba, umemsahau Soundman, sema yupo mwanetu sijui jina lake. Nani atuigiza jina la MKOPO nani?
Soundman.
Nalotoa music
Ndio hivyo hivyo.
Itakuwa ndio huyo huyo.
Huyo huyo soundman wetu hayupo.
Unyanyase.
Ndio huyo.
Hayupo kidogo ampata dharura, lakini siku nyingine utamuona.
Mimi ndo naweka nyuma wote hapa.
Yaani
Wakupigwa huko.
oya, karibu wanangu, tufuatilieni hivyo hivyo.
Bye bye.